Watu wengi mmenifata inbox kwamba ule uchawi uliotolewa na ule mchezaji pale kwenye goli, baada ya kutoa ule uchawi goli likapatikana, ni uchawi wa aina gani? Je, na wewe unajiuliza kwamba ni uchawi wa aina gani? Lile pembe yanachukuliwa mafuta ya maiti ya mtoto yanachanganywa mule ndani, alafu yale mafuta yanafungwa na kitambaa cheusi ambacho ni kaniki, alafu linashimikwa kwenye sehemu ya kupiga penati. Ina maana tafsiri yake ni nini? Mafuta ya maiti ya mtoto hata ukijipaka mwanadamu unakuwa hauonekani. Kwa hiyo ina maana nini? Lile pembe linaenda kushikilia nyota za wachezaji, na pia yale mafuta yanasaidia kulifanya lango lisionekane. Yaani mchezaji akifika golini, kwanza nyota yake imekamatwa, ina maana anakuwa hana bahati, anakuwa anatetemeka muda wote. Lakini pia yale mafuta yanamfanya asione lango. Kwa hiyo maana kila wakipiga golikipa kauona. Ule ni ushirikina na ule ni uchawi wa hali ya juu. Mimi kama shabiki wa mpira, kiukweli kile kitendo kimenihuzunisha, na nipende tu kusema ni uchawi wa kitoto sana. Beluza beluza.